Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na ili uwe mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu, subscribe na turn on notification ili usipitwe na stori zetu mbalimbali. Moja kati ya stori kubwa ambayo imetrend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mwigizaji wa Bongo Movie Monalisa. Wengi tunamfahamu ni moja kati ya waigizaji wakongwe katika tasnia ya Bongo Movie, lakini pia amekuwa ni moja kati ya waigizaji wenye mafanikio makubwa sana. Monalisa amekuwa pia ni mwigizaji ambaye anasifika kwa kutokuwa na skendo chafu chafu tofauti na wasanii wengine wa kike katika tasnia ya movie hapa Tanzania, yani Bongo Movie. Sasa hiki ambacho kimetokea kimewashtusha watu wengi sana. Tunafahamu ya kwamba Monalisa ni mama, ana watoto na mtoto wake mkubwa Sonia yupo huko anasoma, yupo nje ya nchi kimasomo. Na kikubwa ni kuhusiana na huyu mtoto wake wa kiume ambaye pia anatumia page au anatumia akaunti ya Instagram. Ana akaunti yake Instagram na amekuwa akiposti vitu mbalimbali. Sasa hiki ambacho amekiedit kwenye bio yake kupitia ukurasa wake wa Instagram ndicho kilichoibua maswali mengi na kuwashtua watu kuhusiana na huyu mtoto wa kiume wa Monalisa. Na ni maneno ambayo kiuhalisia yanaumiza sana kutokana na kitu ambacho amekiandika huyu mtoto wa kiume wa Monalisa ambaye unamuona hapa, huyu mtoto mkubwa ameandika kitu ambacho kinaumiza sana. Ukiangalia matukio ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga kitanzania, amekuwa ni matukio ambayo watu wanayachukulia negative, yani haya wapendezi wa Tanzania wengi, ingawa tunaona watu wamekuwa wakianza kujiachia sana sasa hivi, lakini ni kitu ambacho kinaumiza kuona. Tunaona kwamba jamii yetu imekuwa ikiharibikiwa. Sasa dogo ameandika kwamba I'm a guy and proud, kwamba yeye ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani ni shoga na yani yupo proud yeye kuwa hivyo. Umeona? Kwa ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana. Ukiangalia hapa kwenye biography hapa ameandika jina lake Abdul Wahidi Junior Ala Festi, I'm guy and proud, alafu akaandika Monalisa is mom. Then akaandika hapa tarehe ya kuzaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 6, alafu akaandika always balling like King LeBron. Then akaandika shoot my 3S like Chef Curry. Lakini hiki cha kuandika hapa kwamba I'm guy and proud ni kitu ambacho kimewashtua wengi, hasa mashabiki ambao wamekuwa wakimheshimu sana na kumfuatilia Monalisa na kumuona kama ni moja kati ya mzazi ambaye amefanya jambo kubwa sana. Kuna kipindi kama watakuwa na kumbukumbu vizuri sana, walikuwa wakimshindanisha watu Monalisa pamoja na Paula mtoto wa Kajala, lakini Monalisa mtoto wake Sonia alionekana kuwa ni mtoto ambaye ni intelligent, mama pia akamtunza vizuri, kaenda kusoma kafaulu vizuri. Lakini swala zima la huyu mtoto wa kiume kuandika hivi limeibua pia maswali mengi kwa mashabiki ambao kwenye peji ya mtoto huyu wa kiume wa mwigizaji Monalisa watu wameweza kuandika kwamba kuna uwezekano ukakosea kuandika, labda ni kitu ambacho wengi hawaamini kwamba maybe mtoto kakosea kuandika kwamba yeye ni shoga na anajifeel proud kuwa shoga. Sasa ukipita kwenye posti ya mwisho ambayo Monalisa alikuwa ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, tunafahamu Monalisa ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba ambayo juzi tu imetoka kuchezea kichapo cha magoli 3 na timu ya Raja Casablanca. Sasa amekuwa akishare pia hapa jezi za timu ya Simba nini. Sasa katika hii posti alikuwa anashare game ya Simba pamoja na Azam ambayo itapigwa tarehe 21 siku hii ya leo, na komenti nyingi ambazo mashabiki wameziandika kwenye posti hii ya Monalisa ni wanahoji kwamba hivi ni kweli kuhusu mtoto wako. Huyu wa kwanza ameandika eti ni kweli mwanao, alafu kaandika vimoji vya kulia. Huyu mwingine ameandika ya kwamba Haituingia akilini, hivyo ni kweli mtoto wako anayafanya haya mambo? Kwa hiyo watu wameona haitoshi tu kuhojihoji mitandaoni, wamekuja moja kwa moja kwa Monalisa na kuhoji kwenye akaunti yake kwamba haya ambayo wanayasikia kuhusu mtoto wake, je, ana ukweli? Kwa hiyo story ipo hivyo, mtoto ameandika kwenye biography yake kupitia Instagram kwamba yeye ni shoga na anajifeel proud kuwa hivyo. Tuachie maoni yako, taifa hili linaelekea wapi? Lakini ni kusiku kwa story mbalimbali, hakikisha kwamba tunakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.